Zaidi ya ng'ombe 1,000 waliokuwa wameingizwa kinyume cha sheria katika kata ya Kiromo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamekamatwa katika operesheni ya kuondoa kwa nguvu wafugaji wote ambao wameingia bila kibali katika wilaya hiyo na kulisha mifugo yao katika vijiji vya wakulima.
Diwani wa kata ya Kiromo Hassani Ramadhani amesema kuwa ng'ombe hao wamekamatwa katika kijiji cha Gama ambacho wafugaji wawili waliingiza mifugo yao na kuweka kambi katika kijiji hicho. Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kundi la mifugo ambayo imekamatwa katika kitongoji cha Kiwangwa kilichopo katika kijiji cha Gama wilayani Bagamoyo wakati wa zoezi maalum la kuwaondoa kwa nguvu wafugaji ambao wameingia kinyemela katika wilaya hiyo, jambo ambalo limeibua migogoro mikubwa kati ya wakulima na wafugaji. Akizungumzia ukamatwaji wa ng'ombe hao, diwani wa kata Kiromo Hassani Ramadhani amesema zoezi hilo limefanyika kufuatia kukithiri kwa vitendo vya wafugaji kuingiza mifugo yao ndani ya wilaya Bagamoyo bila kibali, jambo ambalo limepelekea wilaya hiyo kuwa na kiasi kikubwa cha mifugo kuliko uwezo wake, na hivyo kusababisha walishe mifugo yao katika mashamba ya wakulima pamoja na kuharibu miundombinu ya maji ili wanyweshe mifugo yao.
Kwa tulichofanya kuwadhibiti hawa wafugaji, tumezuia ng'ombe hawa wasiondoke ili walipe fidia ambayo wametuingilia bila sababu na warudishe huko kwao walikotoka. Hiyo ndio zoezi tulilokuwa nalo na operation tulilokuwa nayo ndani ya halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Kwa wavamizi hawa wafugaji wenzetu walivyotujia, kwa kweli wanatusababishia balaa kubwa la njaa na wanatuharibia miundombinu mikubwa ya barabara pamoja na maji, kwa sababu hamna sehemu kama ng'ombe kama hawa wanywa maji kwa wingi wanaamua kutoboa mabomba ya maji makubwa, yanavuja maji na inasababisha hasara kubwa sana kwa DAWASA au DAWASA.
Kwa upande wao, baadhi ya wafugaji wamesema wamelazimika kuingiza mifugo yao katika vijiji vya wakulima kutafuta maeneo ya malisho ili kunusuru mifugo yao kutokufa kwa kukosa malisho, hasa katika kipindi hiki cha kiangazi, baada ya kuwaomba viongozi wa vijiji ambao waliwapatia maeneo kwa ajili ya kulishia mifugo yao.
Kukamatwa kwetu tumekutwa tunafungulia ng'ombe. Tunapofungulia ng'ombe tukakuta watu wanatuzingira. Wanapotuzingira wanaambia arudisheni ng'ombe kwenye zizi.
Sisi tulikaribishwa na wanakijiji kwamba chungeni, mkisha chunga, ikinyesha mvua mnaenda kwenu.
Hata hivyo, zoezi la kukamata mifugo iliyoingizwa kinyemela katika maeneo ya wakulima wilayani Bagamoyo limepingwa vikali na chama cha kutetea na kupinga ukatili dhidi ya wanyama, huku mwenyekiti wa chama hicho Johari Gassan akizitaka mamlaka kuangalia namna ya kuwachukulia hatua za kisheria wafugaji.
Kwa nini ng'ombe anaadhibiwa anakaa hapa bila kula? Badala yake mfugaji anaranda, anaweza kwenda mjini akala, lakini hapa kwa dakika chache tu nimeona huyu ng'ombe akitoka tu hata nje ya fence aje ale ili jani hapa nje, anaingizwa ndani tena anapigwa. Sasa hii hali hii mpaka lini?
Kutoka wilayani Bagamoyo, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.